بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: كتاب آداب السفر. Leo tunaanza sehemu ya saba ya kitabu, ambapo ni kitabu kinachozungumzia adabu mbalimbali za safari. Chini ya sehemu hii ya saba kutakuwa na milango kadhaa inayozungumzia yale yanayohusiana na safari na mambo ya kuzingatiwa katika safari. Na taban safari ni sehemu katika maisha ya binadamu, na mwanadamu husafiri kwa malengo mbalimbali. Miongoni mwa malengo ya safari zama za Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na safari za kidawa, safari za jihad, lakini kadhalika zilikuwepo safari za kibiashara. Na Mtume alayhi salatu wassalam amesafiri safari zote hizi, safari za kibiashara amesafiri, na safari hizi zilikuwa kabla al-bi'tha rasmi, na amesafiri kadhalika safari za kidawa kama alipoenda Taif, lengo lilikuwa ni da'wa, na hata safari ya hijra ni safari ya kidawa. Aidha amesafiri safari kwa ajili ya jihad, na hizi huenda zikawa ndio nyingi zaidi, na malengo mengine mbalimbali ambayo watu wanaweza wakasafiri kwa malengo hayo. Na safari itakuwa ni mubah na inayofaa pale ambapo lengo lake litakuwa ni zuri, lakini lengo likiwa ni lengo la haram, basi safari hiyo pia inakuwa si safari nzuri. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na adabu za safari na ahkam za safari na msafiri. Tutakwenda kuona milango ambayo ameitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala chini ya sehemu hii au chini ya kitabu hiki, na yeye amewekeza zaidi katika adab, tofauti na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na ahkam. Qala babu istihbab al-khuruj yawm al-khamis wa istihbabuhu awwal an-nahar. Huu ndio mlango wa kwanza alioanza nao al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambapo ni mlango wa 166. Babu istihbab al-khuruj yawm al-khamis, mlango unaozungumzia kupendeza kutoka siku ya Alhamis, kupendeza kuanza safari siku ya Alhamis. Wastihbabuhu awwal an-nahar, lakini pia kupendeza kuanza safari mwanzo wa mchana, yani mwanzo wa mchana ni asubuhi mapema. Kwa hiyo chini ya mlango huu ametaja hadithi mbili, na kikubwa kinachokusudiwa kupendeza kutoka au kuanza safari siku ya Alhamisi na kuanza safari mapema. Qala an Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kharaja fi ghazwati Tabuk yawm al-khamis wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi as-sahihayn laqallama kana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yakhruju illa fi yawm al-khamis. Hadithi imepokelewa katika sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, min hadithi Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu, anasimulia anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kuwa mtume alayhi salatu wassalam, kharaja fi ghazwati Tabuk, alitoka kuelekea katika vita vya Tabuk يوم الخميس. Safari hiyo ilianza siku ya Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm alkhamis, na mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kutoka kwenye safari zake siku ya Alhamis.
Katika riwaya nyingine kwenye sahihi mbili hivyo hivyo, la qallama, ilikuwa mara chache, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhruju, alikuwa mtume anasafiri anatoka, illa fi yawm alkhamis, isipokuwa siku ya alkhamis. Yani siku tofauti na siku ya alkhamis ni mara chache sana mtume kusafiri. Mara nyingi safari zake zilikuwa ni siku ya alkhamis. Vita vya Tabuk ni vita vilivyopiganwa mwaka wa 9 min alhijrati nabawiyya, na ndio vita vya mwisho ambavyo mtume alayhi salatu wassalam alishiriki yeye mwenyewe moja kwa moja. Na Tabuk ni jina la sehemu. Kutoka Madina mpaka Tabuk ni wastani wa kilomita 700. Yani kama vile unazungumzia kutoka Arusha mpaka Mwanza, labda Mwanza 700 na kitu, wastani huo yani. Kwa hiyo ni safari ndefu aliyoifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siri gani ilikuwepo kwenye siku ya Alhamisi ili mtume awe anapenda kusafiri siku ya Alhamis sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wanaeleza baadhi wanachuoni hikma mbalimbali, lakini wapo waliosema Allahu aalam, Allah anajua zaidi hikma nini ya mtume alayhi salatu wasalam kupenda kusafiri siku ya Alhamis. Lakini wengine wakaeleza siku ya Alhamis ni miongoni mwa masiku ambazo amali za waja zinainuliwa kupelekwa kwa Allah azza wa jalla. Hii itakuwa ni al-ardhu al-usbu'i, kila siku matendo yanapelekwa, na kila wiki yanapelekwa, kila mwezi yanapelekwa, kila mwaka yanapelekwa. Kwa hiyo miongoni mwa siku ambazo matendo ya waja yanainuliwa kwa Allah ni siku ya Alhamis. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapenda kusafiri siku ya Alhamisi kwa sababu safari zake ni kwa ajili ya Allah, safari za kheri, safari za taa. Kwa hiyo alikuwa anapenda wakati matendo yanainuliwa, basi yeye awe katika hali ya taa, ikiwa ni pamoja na safari. Kwa hiyo kama alikuwa anataka kusafiri, anasubiria siku ya Alhamisi ili atoke kwenye safari yake, awe katoka kwenye mji lakini bado yuko kwenye kheri. Na anaeleza baadhi ya ahlul ilmi aidan kwamba hikma ya kusafiri siku ya Alhamis, atafaul, ni kule kutengeneza matumaini, kwa sababu Alhamis maana yake ni aljeish. Alhamis aljeish, na jeshi linaitwa Alkhamis min alkhamsa, sababu kawaida jeshi hugawanywa sehemu tano. Jeshi linakuwa na makundi matano: mbele, nyuma, kulia, kushoto, labda na katikati, au mfano wake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatoka siku ya Alhamisi ambayo ina maana ya jeshi, rajaa alintisar ala alkhamis, kwa matarajio pia ya Allah kumpa nusra juu ya jeshi, li maana juu ya jeshi la maadui. Aidha wapo wanaeleza kwamba alikuwa anatoka siku ya Alhamisi ili asiharibu ratiba labda ya siku ya Ijumaa, khutba na mfano wake. Wallahu a'lam. Almuhim, Mtume alikuwa anapenda kusafiri يوم الخميس. Huenda ziko siri zilizofichika katika hilo, na hii haina maana kwamba haifai kusafiri siku nyingine tofauti na Alhamis, haina maana hiyo. Ndio maana katika riwaya ambayo imetajwa pia kwa Abu Daud na ipo kwenye sahihi mbili, laqalla ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhruju illa fi yawm alkhamis, ni mara chache mtume kusafiri isipokuwa siku ya Alhamis. Na katika hizo chache inasimuliwa kwamba aliwahi kusafiri siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kusafiri siku nyingine tofauti na siku ya Alhamis. Taban wanazuoni wanaeleza kuhusiana na kusafiri siku ya Ijumaa, je, inafaa ama haifai? Haya ni maneno yapo, lakini kusafiri siku za kawaida ni kitu ambacho kinafaa wala hakuna kizuizi. Katika tamaduni za baadhi ya watu wapo waliozuia kusafiri siku ya Jumanne. Kuna baadhi ya jamii mpaka leo Jumanne hawaruhusu safari, yani mpaka iwe hakuna budi kweli kweli. Kwa nini nasema Jumanne sio siku nzuri? Yani kusafiri Jumanne kupata ajali rahisi, kusafiri Jumanne yani hela zako pia kupotea rahisi.
Ukisafiri Jumanne kama ni safari ya biashara, inawezekana pia hiyo mali ipotee. Hizi ni itikadi mbovu. Jumanne unaweza kusafiri kama unavyoweza kusafiri Jumatano, kama unavyoweza kusafiri Jumatatu. Kwa hiyo mlango wa safari huu uko wazi, lakini tukizungumzia safari za Mtume alayhi salatu wassalam, mara nyingi alikuwa anapenda kusafiri يوم الخميس. Kwa hiyo yule ambaye atasafiri siku ya Alhamis iqtidaan bi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huenda akawa amechagua siku nzuri zaidi, lakini hakuna kizuizi cha kusafiri siku nyingine. Taban, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni haya tuliyohitimisha nayo, istihbabu alkhuruj ila safari yawm alkhamis, kupendeza kusafiri siku ya alkhamis, wa annahu la karahata fi dhalika, hakuna chukizo katika hilo. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata ni kwamba hakuna pingamizi na kizuizi katika kusafiri siku nyingine isipokuwa siku ya Ijumaa, baadhi ya nyakati kama alivyoeleza baadhi ya wanazuoni. Qala wa an Sakhr ibn Wada'ah al-Ghamidi as-sahabi radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala Allahumma barik li ummati fi bukuriha wa kana idha ba'atha sariyatan aw jayshan ba'athahum min awwal an-nahar wa kana Sakhrun tajira wa kana yab'athu tijaratahu awwal an-nahar fa athra wa kathura maluhu. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi ya pili na ya mwisho katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 957 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi amepokea Imamu Abu Dawud na At-Tirmidhi katika sunani zao min hadithi Sakhr ibn Wadaa al-Ghamidi as-sahabi, radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, anasimulia Sakhr kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah ubarik umma wangu katika kuwahi kwake, katika kurauka kwake. Yani Mtume alayhi salatu wassalam anauombea baraka umma wake, na baraka ni kuzidishiwa katika kheri, kuthibitishiwa katika kheri. Hiyo ndiyo maana ya baraka, aziada fil khair ni ziada katika kheri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anauombea umma wake baraka pale unapotoka kwenye shughuli zake na mambo yake yale ambayo umma umehalalishiwa mapema. Yaani unapotoka mapema kwenye shughuli zako unaingia katika ombi hili la baraka lililoombwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana idha ba'atha sariyatan au jaisha, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapotuma jeshi au kikosi cha jeshi, ba'athahum min awwal an-nahar, anawaelekeza watoke mwanzo wa mchana, yani asubuhi mapema. Wa kana Sakhrun tajira, lakini kuna mwingine anaitwa Sakhr, alikuwa ni mfanya biashara. Ni Sakhri gani huyo? Huyu katajwa huyu Sakhr ibn Wadaa al-Ghamidi as-sahabi. Kwa hiyo aliyepokea hadithi kutoka kwa Sakhr na yeye anasimulia habari za Sakhr. Wa kana Sakhrun tajira, na huyu Sakhr alikuwa ni mfanya biashara. Wa kana yab'athu tijaratahu awwal an-nahar, na alikuwa misafara yake ya biashara inatoka asubuhi mapema, kama ni kupeleka bidhaa mapema kabisa. Wanasambaza mkate asubuhi, sambaza mkate, wanasambaza vitunguu asubuhi, wanasambaza sijui vitu gani asubuhi, hakuna kulala. Faathra wa kathura maluhu, akawa tajiri na akawa na mali nyingi. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa. Faida ya kwanza, huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa umma wake kwa kuwaombea khairi na baraka. Lakini kadhalika himizo la Mtume alayhi salatu wassalam la watu kuanza kazi mapema na kuacha uvivu. Uvivu matatizo na changamoto. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza tuwahi, na unapowahi kunakuwa na khairi, kunakuwa na baraka. Na hakika hili linaonekana kwa wale ambao wapo masokoni. Unapowahi na bidhaa yako sokoni, hakika inawezekana wakati wengine wanakuja, wewe unatoka tayari. Allah amekufanyia wepesi, Umeuza, unaendelea na habari zako nyingine. Kwa hiyo uvivu kwa ujumla ni hasara na kuwahi kwa ujumla ni faida. Na huenda wallahu aalam, Waislamu tumewekewa sala ya alfajiri ambayo tunaiswali kabla tului shams, kabla ya jua kuchomoza. Sasa ukipata fursa ya kuswali salata alfajiri, umeanza asubuhi yako na ibada. Baada ya hapo, kama ni mtu wa kazi, endelea na kazi zako. Mambo ya kwenda kurudi kulala ukaamka saa 4 ndio unaenda kazini, hii ni hasara na huu ni mushkila. Kwa hiyo hata jeshi ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa analituma linatoka asubuhi na mapema. Wafanya biashara mfano wa Sakhru ibn Wadaa al-Ghamidi, naye pia biashara zake ilikuwa misafara inaanza mapema kabisa. Idhan fi alhadithi istihbab as-safar aidan awwal an-nahar. Hadithi inazungumzia katika faida tunazozipata kupendeza kusafiri mwanzo wa asubuhi, hata ikiwa safari ya kibiashara kadhalika, ikiwa safari ya kivita kadhalika. Unapoanza safari yako asubuhi, hakika kunakuwa na kheri zaidi na zaidi. Haina maana kwamba nyakati nyingine ni haramu kusafiri, lakini ukitaka muda mzuri basi iwe ni mapema kadri ya vile ambavyo inawezekana. Lakini katika faida tunazozipata ni baraka ya kufanyia kazi sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume kawaombea baraka wanaowahi, na huyu Bwana Sakhar naye alikuwa anawahi, Allah akamjalia utajiri na mali nyingi. Hii ni baraka ya kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال رحمه الله تعالى: باب استحباب طلب الرفقة وتأميرهم على أنفسهم واحدا يطيعونه. Tuhamie kwenye mlango unaofuata ambao ndio mlango wa mwisho kwa leo, mlango wa 167, babu istihbabi talabi rufqa, mlango unaozungumzia kupendeza kuwa na marafiki na wenzako, yani unapokuwa safarini. Wa ta'miruhum ala anfusihim wahidan yuti'unahu, lakini mlango pia unatoa maelekezo mnapokuwa safarini mumfanye mmoja wenu kuwa ni amiri ambaye mtamtii na mtafuata maelekezo yake. Maana yake unaposafiri usisafiri mwenyewe, lakini mnapokuwa safarini kikundi, mchagueni mmoja wenu ambaye atakuwa ndio amiri, mko chini ya bendera yake na mnafuata maelekezo yake. Chini ya mlango huu kuna hadithi nne fupi fupi. Hadithi ya kwanza, qala an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو أن الناس يعلمون من الوحدة ما أعلم ما سار راكب بليل وحده. رواه البخاري. حديثي يعني بكى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أمسينا متومي عليه الصلاة والسلام، لو أن الناس يعلمون من الوحدة ما أعلم، لو watu wangelikuwa wanajua ubaya uliopo kwenye upweke kama ninavyojua mimi. Upweke yani mtu kusafiri peke yake ndio kinachozungumziwa, ndio upweke unaokusudiwa hapa. Lau watu wangelijua ubaya uliopo kwenye upweke kama nijuavyo mimi kwenye kusafiri mtu peke yake, lau watu wangekuwa wanajua ubaya uliopo kwenye hilo, ma sara rakibun bilailin wahda, hakika msafiri asingetembea usiku peke yake. Taban, katika madhara ya kusafiri peke yako ni pamoja na kukosa msaada muhimu pale unapohitajia. Inawezekana ukazidiwa na maradhi mfano, au ukatokewa na maradhi tu ya ghafla kiasi ya kwamba ukawa hujiwezi, nani atakusaidia? Inawezekana ukawa chakula cha wanyama wakali huko. Na mara nyingine pia una gari, umefika sehemu porini huko, gari imekataa. Na upweke ni upweke tu. Unapokuwa peke yako, mara nyingine hata akili inashindwa kufanya kazi vile inavyotakiwa, inashindwa kuchanganua, unajikuta unapoteza muda mkubwa hapo. Lakini inawezekana pia ukafariki. Nani atakutolea taarifa kwamba jamani, sogeeni, kafariki hivi na hivi? Uko peke yako, labda watu watakuja kujua tayari umeshaoza, wale ambao wana kawaida ya kupita pita hapo, na kama sehemu haipiti watu ni mtihani mwingine. Kwa hiyo upweke katika safari ni jambo ambalo lina madhara, na haya ni yale ambayo tunayaona, lakini bado Mtume alayhi salatu wassalam anatukanya tusisafiri tukiwa wenyewe. Tayib, wakati ule usafiri mara nyingi unakuta farasi mfano, ngamia, ambayo inachukua maana ya mtu kuwa peke yake. Lakini sasa hivi maana hiyo inaondoka pale tunaposafiri labda kwa usafiri wa umma. Wewe kama wewe umeanza safari ukiwa mwenyewe, lakini unapoingia kwenye basi si una wenzako. Kwa hiyo lolote litakalotokea tayari haina maana ya upweke, tayari una wenzako, haijalishi mnajuana au hamjuani, lakini mpo kwenye safari moja. Na wakati huo amiri wenu atakuwa ni nani? Atakuwa dereva, naibu wake ni kondakta wake. Dereva akisema tunasimama Mombo, mnasimama, hakuna shura. Dakika 5, 10, dakika 10, tunaenda, mnaenda. Kwa hiyo usafiri huu wa umma unamtoa msafiri katika upweke, lakini inawezekana akaingia katika upweke pale anaposafiri na gari binafsi akawa yuko mwenyewe. Inawezekana katika hali kama hiyo akawa akarudi kwenye ule upweke ambao Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anauhofia. Kwa hiyo katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni karahiyatul masiri billaili lilmunfaridi, kuchukiza kusafiri usiku mtu anapokuwa peke yake, lima yalhaquhu min darari alwihda ad-dini wad-dunyawi, sababu kuna madhara ya kuwa peke yako ya kidunia na ya kidini pia. Ya kidunia ni mfano wa haya tuliyoyaona, ya kidini unaweza ukakosa hata mtu wa kukuhamasisha, kukuhimiza kwa bana, umefika muda wa swala, tuswali, tufanye hivi, tufanye vile. Kwa hiyo unapokuwa mwenyewe, kama tutakavyokuja kuona kwenye hadithi inayofuata, ni sababu pia ya kuteleza kwenye baadhi ya vitu. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam ametaja usiku, ma sara rakibun bilailin wahda, mtembeaji asingetembea usiku peke yake, kwa sababu usiku ukiwa mwenyewe ndio hatari zaidi kuliko mchana. Angalau mchana kama barabara ina watu, hata ikitokea shida unaweza ukapata msaada, lakini usiku kama usiku wenyewe tayari una hatari. Ni muda wenye kiza, kudhuriwa ni rahisi, lakini pia usiku ni wakati ambao mashetani yanakuwa yanatawanyika. Yaani mashetani usiku yana nguvu zaidi kuliko mchana. Na hii ni kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana aliwahi kutuelekeza kwamba jua linapoelekea kuzama wazuieni watoto ndani, sababu wakati ule ni wakati wa mashetani kutawanyika, na wanatawanyika kwa kishindo. Kwa hiyo usiku wote wao ndo wanaendelea na mishemishe zao. Ndio maana katika hali ya kawaida usiku unatisha kuliko mchana, na mtu kujitia wasiwasi usiku ni rahisi. Inawezekana hapo kuna mpera, kila ukipita mchana unauona, lakini siku umetoka tu msikitini ukautazama hivi, huu mpera kweli au jamaa? Mawazo ambayo mchana kukujia ni vigumu, si utaona ule ni mpera, tundiko labda kanzu, lakini mpera alafu ametundikwa kanzu, alafu usiku yani kaupepo ile kanzu ina cheza hivi. Naweza ukaingia domo ukaambia jamaa, sasa nimeona mtu mrefu pale kwenye mpera, kumbe ni kanzu fupi tu. Wasiwasi wako ndio umefanya ile kanzu iwe ndefu. Kwa hiyo usiku ukiangalia uko tofauti kabisa na mchana. Ndio maana sisitizo la Mtume akasema ma sara rakibun bilailin wahdahu, yani msafiri lao ingelijua madhara yaliyopo kwenye upweke asingesafiri usiku akiwa yuko peke yake. Almuhimu ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anatukataza tusipende kusafiri wenyewe wenyewe, na pale tunapotaka kusafiri basi tutafute wa kushirikiana nasi kwenye safari. قال عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراكب شيطان والراكبان شيطانان والثلاثة ركب. رواه أبو داود والترمذي والنسائي بأسانيد صحيحة، وقال الترمذي حديث حسن وصححه الألباني في الصحيحة. حديث 959 ambayo ni hadithi ya pili katika mlango huu. Anipokea Abu Daud, Tirmidhi na Nasai kwa sanadi ambazo ni sahihi na imesahihishwa na Sheikh Al-Albani. Ni hadithi ya Amr ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake. Anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, arrakibu shaytan, msafiri mpweke ni shetani. Anasafiri peke yake. Arrakib yani mtu aliyepanda kipando, kwa maana msafiri. Yule aliye peke yake ni shetani. Shetani kwa maana gani? Kwa maana kama vile imefasiriwa kwa maana kadhaa. Miongoni mwa hizo, yani anajishabihisha na shetani, kwa sababu shetani ndio husafiri peke yake.
Ndio maana akaitwa arrakibu shaitan. Msafiri anayekuwa peke yake ni shetani, bimaana kama shetani huyu amejishabihisha na shetani, sababu shetani hupenda kusafiri mpweke. Au arrakibu shaitan, kwa maana msafiri anayekuwa peke yake anayeongozana naye ni shetani, anakuwa na shetani, bimaana shetani anapata wepesi kumshawishi huyu. Ndio maana hata wanaotaka kusafiri safari za maasi wanasafiri wenyewe tu kimya kimya, hata kuaga hawaagi. Uko wapi? Nipo. Uko wapi? Nipo hapa nyuma. Shetani. Arrakibu shaitan, anayesafiri peke yake ni shetani, kwa maana shetani anapata njia ya kumshawishi na shetani anapata njia ya kumpotosha. Arrakibu shaitan, msafiri pweke ni shetani. Shetani atakuwa amiri wake huyu, atamsokota kichwa chake. Qala arrakibani shaytanan, na wasafiri wawili nao pia ni mashetani wawili. Mnapokuwa wawili kumbe bado hamtoshi, bado nyinyi ni shetani. Wathalathatu rakbun, na watatu sasa ndiyo msafara. Yani watu wakikamilika watatu kwenye safari yao, huu ndio unaitwa msafara. Hawaitwi tena shetani hawa, kwa maana shetani pia hana njia rahisi ya kuwaingia, lakini wao pia katika msafara wao hawajaishabihisha na shetani. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala anatueleza mfano haya ambayo tumeyatanguliza. Anasema maanahu, maana ya hii hadithi, anna tafarruda wadhahaba wahdahu fil ardi min fi'li shaytan, mtu kusafiri peke yake ni katika matendo ya shaytan. Qala wa huwa shay'un yahmilu alayhi shaytan wa yad'uhu ilayhi, na kitu hiki ni kitu ambacho shaytan anamlingania binadamu afanye hivyo. Qala faqila dhalika, pakasemwa hivi kwamba mmoja ni shetani, anna fa'ilahu shaytan, kwamba anayefanya hivyo atakuwa ni shaytan. Wa kadha al-ithnani laysa ma'ahuma thalith, vile vile watu wakisafiri wawili ambapo watakuwa hawana watatu wao, nao pia wanaingia katika msamiati huo. Kisha akasema wa qawluhu wa thalathatu rakbun, na maneno ya Mtume aliposema na watu watatu ni msafara, maana yake idha wujida dhalika, likipatikana kundi hilo la watatu na kuendelea, taadadu wa taawanu ala nawaibi safari, inakuwa ni rahisi kusaidiana juu ya misukosuko ile ya safari na changamoto za safari na mambo yanayojitokeza katika safari, wadaf'u ma fihi min ad-darar, lakini pia wataweza kujikinga na madhara mbalimbali kwa wingi wao, wa aminu min khiyanati ba'dihim, na watakuwa katika hali ya amani kutokana na khiana labda ambazo wanaweza kufanyiwa na baadhi yao. Kwa hiyo hadithi hii faida yake ni sawa na hadithi iliyotangulia, japo hii imetaja idadi pendekezwa ya kusafiri ni kuanzia watatu na kuendelea, maana hata wawili bado inakuwa kidogo kuna mushkila. Qala an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Hadithun hasan رواه أبو داود بإسناد حسن وصححه الألباني. حديث يمبكي الإمام أبو داود من حديث أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما، ومسيما وبلهوا أمسينا متومي عليه الصلاة والسلام إذا خرج ثلاثة في سفر، wanapotoka watu watatu wakawa safarini, falyuamiru ahadahum, wamfanye amiri mmoja wao, wamfanye mmoja wao kuwa ni amiri wao, sababu wakikosa amiri hawa watarudi kule kule, amiri wao atakuwa shetani. Kwa lazima pawepo na amiri yusma wa yutaa, ambaye anasikilizwa na anatiiwa. Faida tunayoipata ziada kwenye hadithi hii ni istihbabu taamiri ahadi almusafirin fima yataallaqu bisafar, kupendeza kumfanya mmoja katika kundi la wasafiri kuwa ni amiri, na vigezo vile vile vya uamiri vinatakiwa vizingatiwe. Kwa kumpa uamiri mtu ambaye anauoni labda anajua zaidi mambo ya safari. Kwa hiyo zaidi ya kuwa watu wanatakiwa watoke zaidi ya mmoja au zaidi ya wawili, lakini pia wanapokuwa na idadi hiyo Wamfanye mmoja wao kuwa ni amiri wao. Hadithi ya mwisho, qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala khairu sahabati arba'atun wa khairu saraya 400 wa khairu al-juyushi 4000 wa lan yughlab 12,000 min qillah. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi ya 961 ambayo ni hadithi ya mwisho katika mlango huu wa istihbabu talab ar-rufqa. Hadithi amepokea al-Imam Abu Daud na Tirmidhi, na al-Imam Tirmidhi amesema ni hadithi nzuri na Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika silsilati al-ahadith as-sahiha. Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema khairu sahabati arba'a, bora ya masahiba ni wanne. Yani bora ya idadi watu kusuhubiana kwenye safari ni watu wanne. Hii sahaba haina masaha, haina maana kuwa masahaba wa Mtume, hapana. Khairu sahaba hum man tashabuhu fi safar. Sahaba maana yake hapa wale wanaosuhubiana nao katika safari yako. Kwa hiyo idadi bora ni nne, taban nne na kuendelea. Hapa imetajwa nne, lakini katika hadithi iliyopita tumeona tatu. Kwa hiyo kuanzia tatu na kuendelea. Huenda hii nne imetajwa idadi ya wastani ambayo iko juu ya tatu na iko chini ya kubwa zaidi, lakini idadi nzuri inaanzia tatu na kuendelea. Khairu sahabati arba'a, bora ya idadi ya kusuhubiana nao katika safari ni watu wanne, wanne na kuendelea. Wa khairu saraya 400, na idadi bora ya jeshi ni watu 400. Nne nne hizi zina habari yake. Wa khairu saraya 400, na jeshi bora ni wale ambao wamefika 400, kikosi cha jeshi. Wa khairul juyush, na jeshi bora lililokamilika 4000, ni watu 4000. Saria ni kikundi cha jeshi ambacho kinatumwa kikafanya mission fulani alafu kinarudi kuungana na jeshi kubwa. Hii kinaitwa saria, kikosi maalum. Kwa hiyo kikosi maalum idadi nzuri 400, lakini jeshi lenyewe idadi nzuri ni 4000. Qala walan yughlaba 12,000 min qilla, na watu watakapokuwa 12,000, jeshi litakapofika 12,000, hao hawatashindwa kwa sababu ya uchache. Kama watashindwa, watashindwa kwa mengine, kama vile kujivunia wingi wao au kuwa na kiburi au kujiona, kama ilivyotokea katika vita vya Hunain. Masahaba walikuwa wengi, nafikiri ndio hiyo 12,000 inawezekana. Wakasema lan nughlaba al-yawma min qilla, leo kwa uchache hatuwezi kushindwa kwa sababu ya uchache, na wakashindwa. Kwa hiyo maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, walan yughlaba 12,000 min qilla, na jeshi linapokuwa na wanajeshi 12,000 halitashindwa kwa sababu ya uchache. Kwa idadi hii ni idadi kubwa. Kama watashindwa, watashindwa kwa sababu nyingine, kama vile kujivunia wengi wao, kuwa na kibri au kupoteza misingi ya kivita, uasi na mfano wake. Katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anatutajia namba zinazopendeza kwenye baadhi ya vitu, na siri katika namba hii Allahu alam, lakini huenda kinachotafutwa ni ule wingi wa kusaidiana. Baadhi ya wanazuoni kwenye hii idadi ya nne, kusafiri watu wanne, wamejaribu kudadavua, lakini katika kugawa majukumu wakasema mmoja atakuwa amiri, mwingine kama vile atakuwa msaidizi, na hao wengine wawili wa kupewa majukumu. Lakini ala kulli hal hizi ni idadi zilizopendekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa siku inabaki khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ambavyo Mtume kataja khairu sahaba arba'a, ikiwa chini ya arba'a basi ishuke mpaka tatu.
Isiwe chini ya tatu. Wa khairu saraya 400, wanasema hii ni idadi bora ya ukamilifu, lakini hakuna ubaya ikiwa chini ya hapo. Viko vikosi ambavyo Mtume kavituma vikawa chini ya hapo. Wa khairul juyush 4000, na idadi bora ya jeshi ni elfu ngapi? 4. Hii ni idadi pendekezwa kama tutapata wanajeshi wa kutoka kwenye idadi hiyo, lakini ikiwa chini ya hapo pia hakuna ubaya. Masahaba wamepigana katika vita vya Badr hawafiki hii idadi. Walikuwa wangapi? Si 300 na kitu tu. Walikuwa wachache. Lakini pale inapopatikana hii idadi ni bora ikafika hiyo idadi. Kuna khairi na hakika kuna bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa siku tufuate mwongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunachokipata katika hizi hadithi nne ni kwamba unaposafiri epuka kusafiri peke yako. Lakini pia mnapokuwa kundi katika safari mfanyeni mmoja wenu kuwa ni kiongozi wenu. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na mlango unaofuata ambao una hadithi kadhaa. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.